Wanawake wanaoacha vitovu nje wataolewa na waganga wa kienyeji. Ni maneno ya Dr. Greyson ambaye anasema wanawake wote wenye tabia ya kuachia vitovu nje wataolewa na waganga wa kienyeji. Hapo anawataja dada yetu maana yake Official Yami Gachi na wengine wamefikiwa na taweza na waganga wa kienyeji. Watawezana na waganga wa kienyeji kweli. Ni maneno ya dokta huyo ambaye amejizulia umaarufu kutokana na vile ambavyo anachambua mambo tofauti tofauti kuhusiana na hali za afya za binadamu, lakini na pia anachambua ni vyakula gani ambavyo vinatakiwa kuliwa na binadamu au havitakiwi kuliwa, na ni vitu gani ambavyo vinaweza kuwa tiba kwa binadamu na vingine vikawa sio tiba. Lakini safari hii ameweza kuwashukia wanawake ambao wanaacha vitovu nje kwa madai kwamba kitovu ni kile ambacho kimeshikilia wakati akiwa mdogo kanakuwa kimeshikilia na mama, hivyo ukiacha kitovu nje ni kitu ambacho kinawavutia sana waganga wa kienyeji, na ndio maana mtu akizaliwa kitovu kikikatwa, basi huwa wanaweza kukifukia au kukihifadhi sehemu maalum ili kisiweze kuchukuliwa na mtu yoyote. Kwa maelezo ya Daktari Greyson anasema kwamba hivyo wanawake ambao wanakuwa wanaacha vitovu nje, basi wana uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kuolewa na waganga wa kienyeji, kwa kuwa waganga wa kienyeji wanavutiwa sana na watu wanaoacha vitovu nje. Aliweza kuzungumza Dr. Greyson, ambapo aliweza kufunguka jinsi gani ambavyo waganga wa kienyeji wanavyoweza kuvutiwa na wanawake wanaoacha vitovu nje. Kwa maelezo ya Dr. Greyson anasema wanaoacha vitovu nje wataolewa na waganga wa kienyeji, hamna namna. Endelea kufuatilia channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapoziweka.